Na tukirejea hapa nchini, ni afueni kwa wafanyabiashara katika mji mdogo wa Suguta, Samburu Magharibi, kufuatia hatua ya serikali ya kaunti ya Samburu kuzindua soko la mboga na matunda. Wafanyabiashara hao wamekuwa wakiendeleza biashara zao kando kando mwa barabara za mji huo. Mwanahabari wetu Bonface Barasa anaarifu zaidi.
Kulingana na wafanyabiashara wa mboga na matunda katika mji mdogo wa Suguta, walilazimika kustahimili makali ya jua, vumbi na wakati mwingine mvua katika kufanikisha biashara yao, hali iliyoshinikiza serikali ya kaunti kuwajengea soko.
Sisi kama mama mboga wa Suguta tulipitia challenges mingi wakati wa mvua. Vitu zetu zinabebwa na maji, hatuwezi kaa kwa vibanda juu ya mvua, vumbi pia inakuja, na pia tulikuwa tunaangalia hygiene. Lakini kwa sasa tumewekewa soko hapa ndani, tunafurahi na tunamshukuru gavana yetu na serikali yetu ya bottom up.
Wafanyabiashara hao wanaporidhia ujenzi na uzinduzi wa soko hilo, wamependekeza kupasishwa sheria ya kupiga marufuku uuzaji wa mboga nje ya soko hilo.
Sasa tuko na mahali ya kuuzia mboga. Ile kitu ninalilia sasa hapa, tukikuja wengine kuuza mboga na wengine wanauza huko town, hatusaidiki basi.
Nje ya soko kuna wenye wanafanya kazi huko. Ningeomba tu wakuje ndani ili tupe hii soko yetu nguvu ili tuweze sisi wote juu. Ukienda huko matauni unakuta kuna mali inauzwa mboga. Sasa tungeomba tu iwe sheria.
Kadhalika, wafanyabiashara hao wamependekeza haja ya soko hilo kuwekwa nguvu za umeme ili kufanikisha biashara majira ya usiku.
Sasa atuangalie mambo na stima ndio angalau hata jioni tusifunge mapema. At least tuongoje customer mwenye anakuja masaa ya jioni. Tunaweza furahi sana na maji tuwe naye kwa wingi, isiwe tu ni leo, tuwe na maji kila wakati na stima na pige booster mama mboga, hiyo ndio tungeomba sana.
Nataka pia stima na pia tuweze kuendelea, na hata kama ni usiku pia tuko na ile stima, hatutakuwa maana hakuna kwa saa hii hakuna stima. Kwa hivyo tunataka hata mwangaza na aweze kusaidia mama mboga ili tuweze kuendelea na maisha ya kusaidia wa familia.
Tumefanya phase 1 kama kujenga two stalls na kuweka fence, na phase 2 ambayo tutaingilia maybe next financial year, tuko na plans ya kuweka stima ili wakina mama waendelee kuuza ikuwe 24 hour economy, na iweze kuwasaidia hata kugrow kwa biashara zao, iweze kuwasaidia kwa maisha yao, hata kupeleka watoto wao mashule.
Kibarua sasa kinasalia mikononi mwa maafisa wa kaunti kuwahamishia wafanyabiashara wa mboga na matunda katika soko hili ili kurahisisha ukusanyaji ushuru na mpangilio wa mji huo. Ni jitihada za kuboresha mazingira ya kufanyia biashara kwa wafanyabiashara eneo hili na kuhakiki mbinu mbadala ya kupata riziki kwa familia zao. Bonface Barasa.